Nikute tu.
Hivi unamjua mume wangu vizuri au unamsikia? Hivi mbona hutumii akili wewe?
Sikiliza Fao. Mimi unajua itikadi zako mimi sizielewi kabisa. Mimi nimeenda kule na unajua ratiba zetu za kila siku lazima tukutane. Nimeenda kukaa kule haujatokea. Anakuja anatoka yule shoga yako sijui nani Salai mara anakuja ananipigia pigia makelele ananiambia mambo ya ovyo afu wewe unachukulia baridi tu au sio?
Bilali, naomba unisikilize kitu. Haya maziwa unayotaka kuleta nyumbani kwangu sitokubaliana nayo kabisa. Mimi nimeolewa. Si unanielewa? Na kuonea huruma na kusaidia, lakini unataka kunipanda kichwani. Tunapoelekea tutaachana kabisa. Na mheshimu mume wangu. Sitaki mume wangu agundue upumbavu ninaoufanya. Nishakwambia ondoka. Tutakutana kesho au kesho kutwa. Si umenielewa? Toka kwangu.
Unaongea rahisi tu. Sikiliza. Mimi naondoka. Lakini hiyo kesho kutwa sijui kesho kutwa hata baadaye nipigie simu kweli. So unaniambia napiga simu alafu mwisho wa siku nafanya mambo ya ajabu ajabu mimi sipendi bwana.
Bilali, basi nenda, nitakupigia simu mpenzi wangu. Sawa Bilali? Bilali, nitakupigia basi.
Sudi iwe sudini langu kumpendeza sio fulai.
Oya wewe. Kwa rafiki yangu yani umezamilia kabisa kuniharibia ni mimi nafaa au sio? Alafu leo unachukulia baridi yani umeenda kule si umeenda kumwambia maneno gani naenda kule leo nakutana na macomplain alafu kwa kweli fresh tu. Wewe mwanamke una matatizo gani bobu? Mbona unapenda ni kufanya mambo yanakuwa mazito alafu ni mambo fulani vya kawaida fresh tu? Hivi una tatizo gani wewe rafiki yangu? Mbona ni unapenda sana kutuwekea macomplain?
Alafu we mtu mzima afu akili au unajifanya toka na kuingia wewe. Shemeji wa taifa. Alo shemeji.
Habari yako?
Salama.
Sasa nataka nikutume uende pale ukamwangalie kama Fau ametoka au hajatoka.
Sawa shemeji. Lakini ile 30,000 ulionipa jana ile hapa nyumbani umeme ulikuwa hata hamna, uliisha. Kwa nikatumia yote kuweka umeme. Kwa nilikuwa naomba hivi unitumie hata 15,000 hapo niende kule nifanye nauli na nyingine chanji kibakia nilele vichips ili nifanye uspai vizuri. Si unajua tena ukiwa unapeleleza kitu lazima ule ushibe.
Na basi haina shida, nakutumia, si namba hii?
Namba hii inapokea.
Haina shida.
Asante shemeji yangu wa taifa, una baya.
Basi ukifika utamtumia message kama yupo au hayupo.
So shida zangu vitu vidogo sana, nitaifanya kazi yako shemeji kwa uangalifu mkubwa.
Nashukuru sana.
Haya. Haya wewe, una 10,000 hapo nikufanyia kazi yako.
Kwa hiyo unafagilia hao wenye vichenji au sio? Alafu subiri nikwambie kitu wewe. Mimi mshindo wangu kesho kutwa tu hapo. 500,000 inaingia uhakika kwenye simu. Hiyo 15,000 msanga kugia hata 20 Afrika fresh tu afu unazingatia zingatia ni au mieyusho tu bobu.
La kuongea ushakuwa una.
Wow.
Siko sawa.
Za saizi jamani.
Karibu shemeji.
Nimetoka zangu kazini huko nikasema nipite nije kukuona. Bahati nzuri nimekukuta, lakini nimemkuta na mwenzangu.
Karibu. Leo sasa nipo na mwenzangu kidogo tunachangamka changamka. Sasa tena vitu vya raha hivi. Tusi nikutolee kitu tukae.
Hamna, ina shida, wewe endelea kuzungumza na mjengezi mwenzangu. Bwana, unabidi umuoe umfanyie nusra huyo.
Ndio najipanga kiongozi.
Ujipange la una.
Huyu mchezaji mpira au mwanamuziki?
Shemeji una masiala wewe. Hizi vibrichi eh. Nawaambiaga wewe kama umepulizwa magugu kichwani lakini hata
Mtaani wananiita Pacome eti.
Pacome Zuazua. Huyu anaonekana wa Tabata. Jamani, kwa hiyo.
Shemeji bwana.
Sasa basi mama mtu. Mimi naondoka baadaye basi. Leo sina chochote kitu.
Umemisi tu mdomo wangu usikie jinsi gani ninavyotaka kucharuka hapa eh.
Wewe mwenyewe unaelewa mimi nikiwa na mazingira na kuzingatiaga mara ngapi nakupa vichenchi chenchi vyangu. Leo sina pakavu.
Wewe subiri kwanza. Wewe kazi yako, yani wewe unajua tu kama bleach kichwani. Yani mpaka mtu hapa na heshima zake anakuja, yani kama anakutania hivi, kumbe ndo alikuwa anakuambia ukweli. Unajua maana Tabata kitu gani? Yaani maana yake watengeneza shisha kule klabu. Sasa wewe mkaka mzuri unajaribu wewe.
Sasa mpaka uniseme.
Wewe nikusema na kuelekeza. Sasa huku una nikuuliza.
Kwa hiyo.
Na hapa ndio itakuwa mwisho kuja mlangoni kwangu. Mimi sitaki wanaume wasiokuwa na hela. Fa ukaona mwanaume mwenye hela zake, mimi napata bahati mbaya jamani. Mwanaume kichwani kama umepulizwa magugu. Ah.
Ndoa zina mambo jamani. Kwa hiyo hayo ndio yaliyokukuta. Pole pole sana, lakini mimi simfahamu sana, ila tu huwa namuonaga onaga. Sawa, ila usijali, na mimi huwa najishughulisha shughulisha tu na vikazi vidogo vidogo kwa ajili ya kuendelea na maisha yangu. Si unajua binadamu unataka mankol, nadhani unaelewa. Kwa usijali, hiyo kazi ndogo sana kwangu, nitaifanya vizuri sana. Na tena pia kama utataka kazi nyingine nitakusaidia.
Ni hilo tu kwa sababu kiukweli hata sijaelewa, naona kama kuna mchezo wananichezea akili.
Na umesema mke wako anaitwa nani vile?
Anaitwa Fauzia ama Fau.
Oh, Faudhia. Anaonekana ni mrembo. Ila sawa, nitaifanya vyema kazi yako, itakuwa vizuri kweli. Nitaongea naye, nitajua nadili naye vipi, alafu ripoti yote nitakuletea.
Sawa, mimi nashukuru pia, nashukuru kuonana nawe maana kipindi kirefu mno.
Usijali classmate wangu, nitaifanya vyema kazi. Si unaniamini? Mambo Bilali.
Poa, vipi?
Safi.
Mbona hapa tena vipi? Imekwaje?
Nimekuja kukutembelea. Nimekujua kujua pia na afya yako naendeleaje.
Kwa kisha nikupe. Umetumwa au? Kuna watu kwa wamekutuma uje kunipeleleza, si ndio?
Bilali, usiwe hivyo bana. Unajua mimi nakupenda.
Nakupenda sana Bilali.
Wewe mzima kweli wewe? Sikiliza wewe mwanamke. Mimi na mwanamke wangu ambaye tunapendana. Mwanamke wangu ambaye tuna malengo ya maisha. So usinione hivi nilivyo ukajua labda sina si nini si nini, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo basi kama wewe unataka kupenda katafute mwanaume mwingine wa kumpenda, sio mimi. Si unanielewa? Kama mapenzi hisia, hisia zako zipeleke kwa mtu mwingine huko. Alafu take care. Sihitaji tena uje kuniletea usumbufu nyumbani kwangu. Mimi na mwanamke wangu. Mimi napendana sana na Fau. Wewe vipi wewe?
Umeshashtukiwa chizi wewe. Sasa hivi utaingia mtegoni.
Mume wangu, sio nachangamsha changamsha kidogo tumbo hapa afu baadaye nikuwekee ubwabwa. Maana mume wangu napenda kula. Nimepikia ubwabwa na rosti ya maini. Ila mume wangu uko sawa lakini?
Hivi yule chizi anayekuja kuja hapa nyumbani unamfahamu?
Chizi? Hapana, mimi simfahamu. Kwa nini umeniuliza hivyo mume wangu?
Nimekuuliza hivyo kwa sababu toka nikuoe na kufika hapa nyumbani, yeye ndo amekuwa anakuja kuja sana hapa.
Hapana mume wangu. Yaani hilo swali inabidi nikuulize wewe kwa sababu hapa ni nyumbani kwako na ndo anakuja mlangoni kwako hapo kila siku. Huu mtaa wa kwenu. Mimi mtaa wangu mtaa sita huko. Aya, mimi na chizi wapi na wapi jamani? Tena kwa mimi simfahamu.
I'm so sorry my wife.
Mume wangu, baadaye unavyorudi usisahau kuja na matunda basi, sawa?
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kazi njema. Bilali kipenzi changu. Uko wapi? Aya basi najiandaa na kuja hapo kwa Salaima nikukute basi maana nimekumisi. Kashaondoka. Aya, nije nikupe vitu. Aya poa. Kaoge mimi nikale mambo ya raha. Salaima. Yupo huyo?
Bado hajafika Maza House. Ila kwa kuwa ndo nalipa kodi, ingia akamsubirie ndani. Wewe bigi, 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 bigi. Baba, salamu haitii mimba. Jitia ufahari sasa hivi kama nani sijui. Ngoja likukute jambo. Eti ananifonya. Kumbe anijui vizuri mimi huyu bigi eh? Ngoja limkute jambo. Shenzi sana huyu.
Aima, ngoja mimi niwahi nyumbani basi. Tutawasiliana.
Fau. Siku ya leo nimeenjoy kinoma. Yaani siku ya leo umejua kunipa vitu. Mtoto umekuwa wa moto. Umenipa vitu ambavyo yaani sijui hata nianze kuongea nini, yani mtoto alikuwa mtamu leo. Yaani leo umejua kunichangamsha mama. Katoto la kitanga vitu vyako. Yaani umejua.
Mume wangu.
Fanya haraka uje nyumbani uje kuchukua talaka yako. Alafu wewe kilibifitini wewe.
Mume wangu. Bilali, usijali. Ni mama kuishi nawe kwenye maisha ya shida na raha. Ngoja nikachukue talaka yangu.
Hey, Mungu wangu, yani maisha ya sheri tunakuwa magumu upya. Tulikuwa tunakula laka tatu hapa. Unaona subiri nini? Unasubiri nini wewe fisadi nuli wewe? Wewe unasubiri nini? Usinyanyuke toka, ushaharibu ndoa ya watu sasa hivi umecheka. Toka bwana Bigi. Bwana si uende. Bwana Bigi wewe. Kaka una maisha magumu kama maisha yetu jinsi ilivyokuwa magumu. Kaka king'ang'anizi au ushaharibu ndoa ya watu sasa hivi unachekelea tena hapa. Nikuone tena.
Nimekuwa mtu ambaye sina bahati mimi na wanawake. Niishi vipi? Nikubali kuishi na haya mazingira au nifuate mizimu? Na inawezekana vipi yani? Kakaangu mimi kaweza vipi na mimi nashindwa vipi yani? Kwa sababu kila mwanamke anayempata nini ni nothing tu. Nothing for nothing.